Kama 30 hivi, alafu tutakuja kumalizia na Joshua.
Kauli mbiu ambayo inasema sasa hivi, ambayo imetolewa, tukisema haki na maisha endelevu, ninaongea na wewe mwananchi Mtanzania ambaye unanisikiliza sasa hivi kwamba jukumu hili ni la sisi sote. Haki na maisha endelevu tunamaanisha kwamba tusifanye vitu au tusifanye maamuzi ambayo sio sahihi kama ya kupata huduma au bidhaa ambayo itaishia hapa. Chochote tunachokifanya katika maamuzi yetu ya kupata huduma au bidhaa yawe endelevu, kwamba tunachofanya, maamuzi tunayofanya sasa hivi yaweze kuweka nafasi kwa kizazi kijacho.
Asante sana. Maamuzi tunafanya aweke nafasi kwa kizazi kijacho, kwa sababu sisi sote tutaondoka, lakini Tanzania itaendelea kuwepo.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kizazi kijacho itakuwaje?
Ndiyo. Ndiyo.
Maneno mazuri sana. Upande wako Joshua.
Asante sana. Mimi labda niseme mambo mawili au matatu. La kwanza, kwenye hii wiki ya kumlinda mlaji, kwenye hizo kliniki zinazotembea tumetengeneza vielimishi, vipeperushi vingi sana.
Ndiyo.
Niwaombe wananchi wavichukue, tena kwa lugha ya Kiswahili, wavichukue, wavisome na wawape wenzao ili waweze kunufaika na hii elimu. Lakini pili, niwaombe waende kwenye hizo kliniki wakatoe maoni, wakatoe malalamiko, wakatoe ushauri. Ni nafasi nzuri, lakini waendelee kusikiliza vyombo vya habari. Tunatumia vyombo vya habari vikubwa kama hivi na vyombo vile vya habari kule waliko, zile community radios. Na kama wana changamoto basi wasisite kuwasiliana nasi kupitia ofisi za kikanda au moja kwa moja kwenye ofisi yetu kuu Dodoma.
Na tushukuru sana kwa mara nyingine, tuwashukuru sana Tume ya Ushindani kwa kufika hapa.
Ya, tumepata elimu.
Ya, kupata elimu kubwa.
Maana na sie wengine na tunaenda tunanunua. Sio.